Kuna ile tuliachia ama kuna ile tulikuwa tunaongelea tukasema mambo ya wakati ambapo unafaa ukifika udeclare single and searching ukiwa kwa marriage, mnakumbuka? So ndio nilikuwa nataka tuendelee na hiyo story, ndio tujaribu kuangalia ni mambo gani ambayo unafaa unaangalia unasema hapa kiura ruga. Okay, tuliongelelea mambo ya watu ambao wenye hawajatolewa kitu ndio mara mingi wanamistreatiwa, ndio wanafanyiwa vitu kadhaa na wanavumilia. Na ni watu wazuri sana. So ukiangalia, ukifuatilia, unaona kuna sababu umeolewa, unataka kukaa kwa hiyo ndoa. Unakuta, by the way, hata nikwambie for your information, hata watu wao kuna zile wanakuonyeshanga, you don't belong here. Unaona, kuna zile vitu wanakuonyesha hapa wewe si wa hapa, lakini kwa sababu haona ile uwezo wa kukuambia ama kukuonyesha zaidi kama huyu mwenye mnakalisha na yeye, ndio sababu. Unaona, unaweza angalia uone saa zingine kuna stuff kama unakuta kuna vitu mingi sana ambazo hata kwa akili yako zinaenda. Kuna wale watu wanakwambianga kitu na in the real sense wanamaanisha, lakini kuna wakati sasa wakiona ni kama saa zingine unajikasirisha, wanajua of course hakuna kitu utafanya kubwa gani. Gani utafanya gani? Umekaa hivi unasikia watu wakisema ati wanapeangwa upkeep. Sababu wamama wanaongeanga, si wamama tunaongeanga? Yeah, tunaongeanga. Wamama wanapewa upkeep, kuna staff mingi wanafanyiwa. Ukipiga hesabu unashindwa, tuko line moja kweli? Tunaongelelea the same marriage, as in the same track ya marriage. Ona, unakuta tuseme, unaona kuna hata ukifanya nini, kazi zenye za nyumba haziishi, kazi zenye unaajiri mtu akufanyie mwezi mzima unamlipa. Ha? Lakini wewe hata ukifanya nini, huyo mtu haoni kitu yenye unafanya. Kila wakati, kazi yako ni kukaa hapo, kazi yako ni kukaa hapo. Lakini kazi yenye unafanya, hiyo kazi hata hakuna wakati unakaa chini hivi useme, wacha hata nilale lale, wacha hata nirelax, wacha nifanye, hata nifanye. Kazi ya uchovu kutoka asubuhi mpaka usiku. Lakini bado hakuna kitu unafanya. Kwa nini? Kwani sababu huyo mtu hana, yani hakuonei value, yani hakuna mahali. Anaona ukiwa wa maana. So unajua ukikosea kitu maana, hata ufanye nini, hata ukisa has, haezi ona. Hata uoshe miguu, urambe miguu kama Yesu vile alipanguzwa miguu na yule kahaba, haezi ona. Kwa nini? Kwa sababu yani umeshachukia kitu, umeiwahi chukia kitu, umeidharau kitu. Ukidharau kitu hata ikuwe ya maana aje, huwezi ona ikiwa ya maana. Sasa huyo mtu sababu amekudharau hiyo kiwango, sasa haezi ona kitu ya maana unafanya. Ha? Ndio sababu utapata huyu mtu simu tu peke yake kukupigia ni kama karibu book appointment. Ni unajifanya hapo ni bwana, ni bwana. Eh? Appointment my friend, ndio apate akupigie simu siku mzima kutoka asubuhi mpaka jioni without a call. Message. Huyo mtu nakuta ni good chatter. Ah? Ana chat, ana chat, ana chat. Hata haiwezi mistake kwako. Hai, umeshinda aje? Hautasikia. Ukuta kwa text, ukuje hata kwa WhatsApp, hautapata message yako na yeye. Lakini kuna message za watu anachatingi. Unaona anapata time ya watu, lakini yako hakuna. Hakuna. Unaona? Unarudi unaangalia unaona. Kuna saa zingine unakutanga kuna meetings ama kuna dinner za couples, kuna tu games zingine kwa couples. Wewe na ukapo wako na ndoa zako haujawahi hata nikusikia unasikianga aya, kuna kuanga na couples out, kuna kuanga na couples dinner, kuna kuanga na couples whatever. Eh? Wacha nikuulize hivi. Unajua saa zingine watu tuna pretendingi, we do pretend. Wamama tunaongea, tunaongeleshana, tunajifanyanga all is well, na tunajua kabisa All is not well. Ah? Una pretend tu all is well. Lakini ndani yako huwezi jidanganya, unajua hakuna kitu mzuri ndani ya hiyo ndoa. Ni venye tu naona anyway, sababu niliingia, wacha ningoje nione at least kama atakumbuka mimi amenikopa together. Akumbuke kwa akili yake, pengine ajiambie amekukopa, at least aende aseme kakitu kwa wazazi wako. Ndio at least hata ukiumia asema at the end of the day, at least kuna guaranteed mimi ni bibi. Ah? Unaona? At least hata ukijiringa ukisema I'm married, eh? Uko na ka confidence. Kwa nini? Watu wenu angalau wanajua umeolewa. Hmm? Wazazi wako wanafurahia angalau mtoto wetu aliolewa. Aliolewa mahali kunaitwa, wanaelezea vizuri kwenye uliolewa kwenye kunaitwa. Eh? Aya. Wewe tangu hiyo wakati umeolewa na huyo bwana, your husband, your hubby, your bae, baba watoto. Eh? Amekupeleka out mara ngapi? Tusinyamaziane. Let's talk. Amekupeleka lini akakwambia, by the way, leo nataka kukupeleka out, nataka kukutreat as my wife? Akakutoa nje, akakupeleka hata ukajua life hiyo ya nje inakaanga aje, kama ni mchana, kama ni usiku, anytime yenye tu ata choose, eh? A choose kukupeleka out usiku, okay. Sio ni bibi yake, kuna shida? No problem. Afikirie kukupeleka mchana, it's okay. Amewahi hata kukupiga jokes? Amewahi hata kukupiga jokes ati, "Hey, nilikuwa nataka leo ujipange pange, leo tunaenda nje"? Hmm? Kwa nini akupeleke nje? Kitu yenye haina maana, mtu mwenye aonei haja, ako na watu wa kupeleka nje. Ndio sababu utakuta yeye akosangi time ya kwenda out, ana spend the whole night. Bwana ya mtu, a married man, usiku saa 8, saa 9, saa 10 hayuko kwake. Ndio unakuta mwanaume anang'orangoria kwa barabara, eh, anaenda kwake saa ngapi? Ukiangalia saa, a married man who does that? Na bado unashinda hapo, "Hey, I'm married, I have a husband." Eh? Hmm? Tuseme tu kweli, eh? Na huku watu hawapumui. Ha? Watu hawapumui. Ndio umeolewa, ndio uko na bwana, hawapumui. Eh? Hawapumui. Acha nikwambie, kuna mambo unafaa utafai kuambiwa. Umeikutana na watu mahali ukashindwa, Jehova, ni kuolewa ama ni kupelekana kazi? Unajua hata kwa marriage kuna wenye wameolewa na kuna wengine wanapelekana kazi. Sasa wewe unajua ni kuolewa ama ni kupelekana kazi, mmepelekana, kwa sababu hakuna reason, hakuna kitu moja unaweza sema umeisikia couples wanafanya, umeifanya na bado nashinda umeringa umeolewa. Ile kitu kubwa tu ukisema hata nataka kwenda kwa mama wengine na watoto, nataka kwenda kutoka nje kidogo na watoto, sababu kazi yako kubwa, eh? Kazi yako kubwa ni kuzaa na kushindana na watoto. Hauna exposure, hauwezi enda kwa watu wengine, hauwezi fanya anything beyond hapo kukaa hapo. Na hata ukikaa hapo, unajua kuna wanaume wanasemanga hawataki wewe ukuwe na marafiki, okay? Na sababu ni bwanako anakuambia usikuwe na marafiki, na wewe unabeba hiyo kitu unasema, "Okay, bwanangu alisema nisikuwe na marafiki, it's okay." Basi wacha yeye akuwe your best friend. Together. Hata kuwa hataki kuwe na marafiki, na yeye pia si rafiki yako. Marafiki wako wanakaakaa wanakuchat. "Hi girl. How are you?" Good, mnaongea ongea kidogo. Mm? Unaona yeye ni nani? Msiseme siwaambii. Tukutane part 3. Nawapenda bado. Mwah. Bye bye.